Sina maana nimemdharau mkeo, ila tu nimeona aina ya mazungumzo tunataka kuyazungumza yeye hayamuhusu, ila kutokana na hiki tunachotaka kukizungumza ndio maana nikaamua nikusogezee pembeni kidogo.
Ndio. Haina.
Unisamehe kwenye hilo.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo.
Babangu, mimi kuna watu wamenifika wanahitaji msaada kutoka kwangu kutokana na hii kazi ambayo mimi naifanya, lakini kuna mara nilikosea kidogo.
Ndio.
Kwanza nikutake radhi kwenye hilo, kwa sababu niliipokea kazi kabla sijakushirikisha wewe, na baada ya kuipokea ile kazi, kiukweli wakati tunavuka sasa tunataka kuelekea kule nyumbani pale mtoni, akanichezea michezo kama ile aliyocheza mzee nani kule ya bwawani ile.
Ndio, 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 ndio.
Nikaona michezo ya kitoto tu. Nikapambana nao, nikamwambia bwana, nyinyi hebu rudini, mniache mwenyewe nivuke kwa sababu mambo yamekaa vibaya. Niliogopa kuwaumiza watoto wa watu.
Ndio.
Angalau nilivuka kwa shida, lakini Mungu alijalia. Sasa ile kazi, kuna jamaa mmoja nadhani unamjua, anasumbua sana, anaitwa Ibilisi.
Ibilisi ndio namfahamu, namfahamu, namfahamu.
Unafahamu eh? Nadhani unasikia sifa zake.
Sana.
Katoka kwenye jina lake la Malwa, sasa hivi anajiita Ibilisi, kwa maana anajitenganisha yeye na Mungu, anatengeneza kuna ugomvi hapo. Maana haelewani na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Sio atakuwa binadamu wa design gani?
Mtu ovyo ovyo.
Eh?
Ovyo ovyo.
Kwa hiyo niseme wanataka niwasaidie kwenye hilo, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye familia yao na kuleta maafa.
Mwanangu,
Naam.
mimi ningekuomba usijiingize katika masuala hayo. Wewe mimi ndio nayekutegemea, dume la mbegu. Sasa leo uingie katika matatizo kama hayo hayafai. Hayo makarama hayo wewe umelisi kutoka kwa babu yako, babangu mimi. Ndio maana nguvu zote hizo au utawashinda, lakini itakuwa upumziki. Ili na ili, ili na ili, mimi sitaki, utakuwa ulali.
Mimi niseme wewe ndo baba yangu.
Ndio.
Utakachonishauri mimi ndicho nitakachokifanyia kazi. Kwa wala usiogope kunishauri baba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sema kabisa mimi siyawezi.
Sasa kuna wakati nafikiria kwamba marehemu babu aliamua kuniita jina lake Mapunda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama aliweza kunipatia karama yeye, ina maana atashindwa kunitetea pale nitakapokuwa nasaidia watu?
Nimekwambia kwamba kutokana na nguvu ile na wewe ndio umechukua kila kitu, utashinda hilo na atakuja wengine tena, utaendelea tu, utakuwa upumziki. Kwa hiyo mimi sitaki wewe upate matatizo hayo. Sitaki. Baba yangu amefariki kabla hata muda wake bado. Hivyo hivyo. Usifanye mashindano.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Nadhani wewe nenda kaendelee na shughuli yako.
Kama umenielewa, mimi nafurahi sana.
Nashukuru sana mzee wangu.
Ule kweli wewe mwanangu, na sana kabisa. Niko radhi. Hata shaka.
Sawa babangu, nashukuru sana.
Asante, asante. Asante, asante.